Majamaa, mimi naambia mko yu. Wakenya nini bulana kitu hiko. Wewe jua kuna mjese fulani alikuwa anakula round maeria. Kwa hiyo wakati ikiwa anakula round akaona kuna mrenga fulani imepakiwa nini kando ya baro. Ile mrenga ndio nikuza nini ya mafedi. Ule manmana akamedi akaona hii mrenga ni inafaa nichukue nifanye nini nikule nayo round nini maeria. Kumbe pia mafedi walikuwa wamemwona manman anakaa suspicious. So pia mafedi walikuwa fanya nini wamemchukulia rada. So manman akienda hapo kwa dinga aingie mjamaa aanze kugonya. Mafedi walikuwa fanya nini wamemround wamemunasa. Wakaanza kumuuliza, wewe kwani form yako ni gani? Ule mjeza akaanza kuonyesha hii dinga ni mali ya umma na ni pesa yetu ndio mnatumia fanya nini kuchambua hizi mamrenga. Inafuata mnipatie squad nikule nayo maeria huku, niende tu maeria pia nichukue mama nipeleke nayo lunch na shopping nikiwa nini na hii mrenga. Mimi nakwambia ni bulanda aje. Lakini sasa mjamaa kitu kama hivi ukiingia nao maeria ukamnao mpaka pale base. Mama maana ukikuona si wanaulala wote. Hakuna mjasi anaweza kutaka kusimama tena banja na wewe kuna mrenga kama hii. Bulanda.
In my country, Kenya, wonders will never cease because in this country, anything is possible. Think of this. There is this guy who decided to steal police car and stay with that car, I think, for a day. And finally he was caught and he was asked, why did you decide to steal government car, that is police car? The guy argued very vividly, very strong, and he defended himself by saying that this is taxpayers' money. I'm a taxpayer and I'm entitled to have this car because I'm a taxpayer in this republic. So that is the reason behind why I decided to take the car with me. By the way, he was defending all, debunking the narrative that he had stolen the car. He was very clear that I did not steal the car. I possessed it. I took it from police station because I'm a taxpayer and this is a taxpayer's property. So I'm entitled to have it. That is why I decided to come, took the car, go with it, and learn my errand using this police car because I'm a taxpayer. You can imagine. That is my country, Kenyans. And everything here is very possible. Everything in this country is very possible. You cannot stop us. Anything we want to do, we will do it. Imagine stealing government car, that is police car. And when you are asked why you decided to take the car, you say that this is a taxpayer's money. This car is bought using taxpayers' money and I'm part of that taxpayers. So that's why I decided to use the car. My country, Kenya.
Wakisii ni nini sasa inatusumbua? Eh? Hata hatujapumua kutoka Mkisii Festival. Oh, Kisii men are the most handsome. Kabla tu internalize hiyo, oh, kidogo kidogo ndio hiyo Mkisii amebeba gari ya polisi. Amesema it belongs to him because he pays taxes. Wakisii ni sisi peke yake tuko hii dunia because mbona sisikii Wakamba mkifanya vitu kama hizi? Anyway, it's a year for the Abagusii, ni mwaka ya Wakisii na tunafurahia. Mniambie huyu kijana ako jela gani nimpelekee maziwa na mkate.
Unajua Kenya, Ni kama sisi tunakuanga na dunia yetu. Ni kama sisi tunakuanga na dunia yetu.
God have mercy upon us.
Kusema ukweli, yaani kuna mtu amekamatwa, eh? Amekamatwa kama amepita na gari ya polisi, Land Cruiser ya polisi. Ha? Ni juzi tu mlikuwa mmepita na BMW ya rais. Sasa huyo mtu ametafuta gari ingine yenye anaweza pita nayo akapata ni Land Cruiser ya polisi. Unajua hata tunaweza shitua Mungu. Tunaweza shitua Mungu. Yaani alafu akishikwa anasema Alikuwa amechukua hiyo gari kwa sababu ni gari la umma, yeye hana makosa. Jesus Christ. Yeye hana makosa, alikuwa amechukua gari la umma. Kuna kaukweli hapo lakini sisi we mi hata huwa nashangaa saa zingine, eh? Wale Wazungu walikuwa wamekuja hapa wametukalia. Walitukalia aje? Hai! We.
Yo, na leo Wakisii bado tuko FYP. Kuna Mkisii fulani nimeona hapa ameiba Land Cruiser, na akiulizwa mbona ameiba hiyo Land Cruiser anasema ni pesa ya taxi ndio imenunua hiyo gari. Yaani Abagusii nkorakora more ebisanga. Yagoteba agoteba buna chibesa chia taxi nachio chigorete egari eywo, naende nere ogoakana naende na abanto bagoakana. Niga anyerusetie oo. Naro agoteba natabwati magoso. Lakini aye bono noroche nabwate amagoso.
Sasa hapa watu wangu wa Kisii sijui mulisemaje. There's this man from Kisii.
Yes.
He decided to do the most interesting thing. Like, this is new. Like Kenyans, every day we wake up, but watu wetu huko wako na mambo mingi.
Inaitwanga reinventing yourself.
Reinventing yourself. So this Kisii man alienda akachukua Land Cruiser ya polisi akaendesha.
Yes. Yes.
And he got arrested because, I mean, it's a police Land Cruiser.
Of course.
Why would you take it? And when he was asked why he did this, he said it belongs to Kenyans and he pays taxes for it.
Sikuoni kwa hapo. Sikuoni kwa hapo because
You steal a Land Cruiser from the police.
sini yetu. Otomishi kwa kwote.
Aya, alafu ukiulizwa kwa nini uliiba ukasema it's for Kenyans.
Sini bali yetu.
I pay taxes. And it's justifiable. If you think about it, he shouldn't be charged.
Let me tell you. Strong point.
Very strong.
Very strong point.
Do you think this man just came up with this on the spot, Hapana?
I don't think he came up with this on the spot.
Yes.
This guy has been premeditating it for the longest time.
He thought about this.
Because ako na safari ya kwenda.
Ehe.
Uko na safari ya kwenda na una gari.
Unaendea Land Cruiser, I senior, kila mtu.
Kwa sababu ni utumishi kwa wote.
Now because you use it to maintain law and order means I can't use it as a citizen.
Lakini Wakisii tutawatetea lini?
Come on.
Nyanduko. Nyanduko.
Harry, speak to your people. The Duchess.
Nyanduko.
Duchess of Osongo. Talk to the people.
Obosongo isuko kwa Kisii. Please. Nani Nyanduko, please govern your people because I don't see you guys nicely.
Nyanduko mwenyewe ako na gari yake, unless pia anataka kupaki yake aende achukue police hapa.
Acha nikwambie, Omwana Mugusi akuwe na gari ama hana gari, behavior ni the same.
Central Police.
Hata huyo Nyanduko huyo usipomshika Land Cruiser.
Ataendea cruiser ya
Kabila kemo. Nilipigwa na askari. Nilipigwa na askari. Nikaenda kwa nimeenda siku 3 polisi. Kesi ya angalieni. Sasa hii gari umeona ni hapa. Ni ya Kenya. Na iko na insurance na nalipa ushuru. Angalieni mtu analipa ushuru. Wewe Gikuyu. Gikuyu mwana wanyu arĩhũragwo mwĩ. Mũtiugĩrĩrie ndai. Mwamũkĩrie.
Kenya unakaa kidogo kidogo unasikia Gen Z amechukua gari ya polisi. Ameendesha alafu akaulizwa mbona unaendesha gari ya polisi? Sinailipia ushuru. Hii vita ya Gen Z na millennial kweli itaisha?